Mashabiki wa Yanga jana Jumamosi walikuwa na furaha aina yake baada ya kushuhudia watani wao wa Simba wakinyooshwa mabao 4-1 ugenini na TP Mazembe na kung'olewa ligi mabingwa Afrika, lakini fasta na wao wakajibu mapigo kwa kudai Yanga wacheke lakini watakoma katika ligi kuu. Wanazi wa Msimbazi wamedai hawajaumizwa sana na matokeo hayo, lakini kwa vile Yanga wamekejeli, basi wanarudi nyumbani kuwaharibia katika ligi kuu bara kwa kuhakikisha wanashinda mechi zao za viporo ili kuwatibulia Jangwani kupata tiketi ya CAF kwa msimu wa ujao wa 2019 2020. Kuanzia kwenye mitandao ya kijamii hadi mitaani, Yanga walikuwa wakionekana kufurahia kipigo cha watani zao, huku wale wa Simba wakisisitiza kuwa tukutane TPL tuone kama mtapata tiketi ya CAF. Yanga ndo vinara wa ligi kuu wakiwa na alama 74 kutokana na mechi 31, wakati Simba ipo nafasi ya tatu na pointi zao 57 baada ya mechi ya 22 na kuwa na michezo 16 kabla ya kumaliza msimu, ambayo kama itashinda yote itawafanya wamalize ligi wakitetea taji lao kwa mara ya pili mfululizo. Ukiacha tambo hizo za watani katika mchezo wa jana ambao Simba ilikuwa ikihitaji ushindi baada ya suluhu ya nyumbani na pia kutaka kulipa kisasi cha kufungwa mechi yao ya mwisho mjini Lubumbashi kwa mabao 3-1, kocha Patrick Aussems aliwaanzisha benchi Meddie Kagere na Clatous Chama kabla ya kuwaingiza kipindi cha pili na kujikuta wakilala tena ugenini kwa mara ya tano katika michuano ya ligi ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu. Of course, licha ya Simba kutolewa hatua hiyo ya robo finali, lakini imejihakikishia kuvuna mamilioni ya fedha, kwani kutinga hatua hiyo kumewapa nafasi ya kuzawadiwa dola za Kimarekani 650,000 sawa na shilingi bilioni 1 na milioni 495 za Kitanzania, huku striker wao Meddie Kagere akikwama kutimiza ndoto za kuwa mfungaji bora wa Afrika. Kagere ameaga mashindano akiwa na mabao 6 akimwacha Moataz Almahidi wa Al Nassr ya Libya mwenye mabao 7, akiwasikilizia kina Tresor Mputu na wenzake waliopo mashindanoni kama watakuja kumpita hadi kufikia tamati ya michuano hiyo Juni mosi itakapopigwa fainali ya kutoa bingwa mpya. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.